Shoka la kikao cha kudumisha nidhamu katika chama cha LSK limemwangukia mbunge wa Kisumu Magharibi Olago Aluoch kwa kumwondoa katika orodha ya mawakili kutokamana na madai ya kula shilingi 700,000 zilizokuwa alipwe mjane Milka Ojwang ambaye mumewe aliangamia katika ajali ya barabarani. Kitumbua cha Aluoch kilizidi kuingia mchanga ikizingatiwa kuwa alishawahi hapo kabla kupokea zaidi ya shilingi milioni 9 kutoka kwa mteja na kushindwa kutathmini matumizi ya fedha hizo. Mbali na hayo, mpango wa Inua Dada unazidi kunoga baada ya shehena ya visodo na nguo za ndani kadhaa leo kupakiwa katika malori kadha na kusafirishwa kuelekea eneo la Marigat, kaunti ya Baringo kwa ajili ya kuwasaidia wasichana kutoka eneo hilo. Mpango huo unaofadhiliwa kwa hisani ya shirika la Royal Media Services kupitia mabalozi wake Lulu Hassan na Janet Mbugua utazinduliwa rasmi hapo kesho ukiongozwa na mama wa taifa Margaret Kenyatta. Hatimaye biashara ya huduma za benki ya KCB kupitia simu ya mkononi yani M-Benki zimeshamiri na kutia fora katika miji na vitongoji vya kaunti za Kisii na Nyamira. Leo msafara huo wa KCB M-Benki ukiongozwa na stesheni ya Egesa ambao ni idhaa tanzu ya shirika la Royal Media Services uliwafikia na kuwahamasisha wakazi wa Keroka, Gesima, Mosobeti, Kibiringo, Nyamira na Keumbu. Habari njema ya M-Benki ilipeperushwa kwao na watangazaji wa enziwa wa idhaa ya Egesa, huku M-Benki ikionekana kama suluhu mwafaka na ya kudumu dhidi ya foleni ndefu katika benki za KCB.
Sisi watu wa KCB tumewaletea kazi ya kuwarahisisha kufungua akaunti kwa KCB. Tumia simu zenu. KCB.
Omar Kibulanga, Citizen Nipashe.